Bwana ni mwema. Karibu katika kipindi hiki ambacho kinarushwa live na Akaniwa 04. Kwa majina naitwa Lois Lael Vedasto. Utakuwa nami kama msimamizi na mtangazaji wa kipindi hiki. Kipindi hiki kitaletwa rasmi na mchungaji Pastor Bizmana kwa somo linalosema nyungu ya kiroho. Karibu mtazamaji, na utabarikiwa. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa TV ya Akaniwa 04. Mbele yako ni mchungaji na mwalimu Bizmana Godian Protas. Nipo kutaka kushare nawe uzoefu wa nguvu ya Mungu inayopatikana katika maandiko matakatifu, na leo tutakuwa na somo zuri linalosema nyungu ya kiroho, na nikualike pamoja nami uweze kufunua Biblia katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 5 aya ya kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Katika kisa hiki Yohana anaandika kwamba mwanzoni mwa aya ya sura hii ya 5 kwamba palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda kwa maadhimisho ya sikukuu. Kitu cha kwanza ambacho tunajifunza katika somo hili ni kwamba Yesu mwenyewe huwa anajumuika mahala ambapo kuna mikutano ya wacha Mungu. Kwa hiyo mahala ambapo watu wamekutana kumwabudu Mungu, iwe ni kanisani kwa maombi ama siku za ibada kama siku ya Sabato, tutambue kwamba Yesu anakuwa kati yetu. Ndiyo maana katika Isaya 7:14 Isaya akimtabiri kwamba angezaliwa mtoto mwanaume na Bikira Mariamu, jina lake angeitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo huyu Mungu hufanya makao mahala ambapo binadamu hukutana kwa ibada. Lakini kinachonifurahisha ni kwamba Yesu anapoenda pale anakutana na wagonjwa wengi. Biblia imetaja kwamba kulikuwa na viwete, kulikuwa na vipofu na waliopooza. Lakini katika wagonjwa hao wote ni mgonjwa mmoja tu anapata fursa ya kuongea na Yesu. Naye ni baba mmoja ambaye alikuwa amepooza miguu kwa miaka 38. Miaka 38 ni mingi, ni umri wa mtu katika miaka tunayoishi leo. Na huyu mgonjwa akiwa amekosa matumaini, maana katika kisa hiki tunaambiwa kwamba kulikuwa na muujiza ambao hufanywa na malaika anayetokea mbinguni. Na muujiza huu ulikuwa ni kutibua maji ndani ya birika, naye mjanja wa kwanza aliyedumbukia hita inapokuwa imechemshwa ya umeme wa mbinguni alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Kwa hiyo najaribu kumtazama kwa kuwa huyu baba miguu yake ilikuwa imeshafeli, haina nguvu. Siku hita inapokuwa imepashwa, maji yamechemka, anapojaribu kujitosa ndani ya birika, wagonjwa wengine ambao shida yao si miguu wanaupora na kuuchukua muujiza wake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu aliyekata tamaa, mtu ambaye hata kula kwake kulikuwa kwa shida, ameshakonda. Lakini Biblia inatufundisha katika dhiki yake ya muda mrefu, Yesu anafanya matembezi mahala alipo. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba katika maisha yetu saa zingine watu tunakuwa na mapito magumu, uzoefu mgumu unaoumiza, unaweza ukawa ni kuugua, mwili ukapata suruba kwa muda mrefu, unaweza ukawa ni uchumi uliopigwa, inawezekana ikawa ni masomo, safari ni ngumu.
Lakini katika dhiki hiyo ya muda mrefu Yesu anakutembelea. Mtu wa Mungu, hii birika wanatheolojia ambao wameichambua wametuambia kwamba ilikuwa inamwakilisha Yesu mwenyewe. Ndiyo maana ilikuwa ina matao matano ama tundu tano za kutolea maji. Wanatheolojia wanasema inamwakilisha mwana wa Mungu Yesu Kristo wa Nazareth. Kipindi anawambwa msalabani alipata madonda matano ambayo ilikuwa ni idadi ya tundu zilizokuwa katika hii birika. Yesu alipokufa alipata donda la kwanza mkono wa kuume, akapata donda la pili mkono wa kushoto. Madonda mawili yakapatikana kwenye miguu, maana Warumi walikuwa kuwamba wahalifu, naye akitazama kama mhalifu asiye na hatia, miguu yake ikaunganishwa, iliyokuwa inatembelea watu kwenda kuwaponya, kwenda kufanya uokozi, ikaungwa na msumari mrefu ukapitwa pale. Lakini donda la tano ni lile ambalo lilipata katika ubavu wake alipochomwa mkuki na askari wa Kiyahudi. Kwa hiyo hii birika ilikuwa ni kielelezo ambacho Mungu alikiweka kiwaponye Wayahudi na wale wote ambao wangekiendea, kikimwakilisha mwana wa Mungu. Ilikuwa ni sawa na ile fimbo ya Musa ya shaba iliyoinuliwa jangwani, ambayo ilileta uponyaji kwa watu wote waliokuwa wameumwa na nyoka wa moto. Walikuja wakamtazama nyoka wa shaba wa Musa, na kila aliyemtazama kwa imani alipona. Na ndiyo maana huyu baba anapomuona Yesu anaingiwa na akili ya ziada ya kumtambua kwamba mgeni aliyetembelea leo sio mgeni wa kawaida. Huenda wagonjwa wengine walikuwa wamebung'aa bung'aa, hawakuweza kumtambua huyu mgeni aliyewatembelea, lakini huyu mgonjwa anapata fursa ya kuongea na Yesu, na akiongea na Yesu anaongea na muumbaji wake ambaye pia ni Bwana wake aliyemwokoa. Mgonjwa huyu anatamkiwa maneno ikiwa ilikuwa ni siku ya Sabato. Miujiza mingi iliyorekodiwa kwenye Biblia Yesu aliifanya katika siku ya Sabato. Kumbe mikutano ya ibada za Sabato ina uponyaji mkubwa. Mpenzi mtazamaji, nikutie moyo kwamba katika dhiki yako ya muda mrefu Yesu anakutembelea. Mwamini Yesu anaponya, na Mungu akubariki. Tuombe. Baba na Mungu mtakatifu, mbariki mtazamaji, mpatie nafuu katika moyo wake, mwambie nipo naja katika dhiki yako, nami nitaifikisha mwisho kwa jina la Yesu, amen.
Asante Pasta kwa somo zuri ambalo umeweza kutufundisha nyungu ya kiroho, namna gani tunaweza kufanikiwa katika maisha yetu ya kiroho. Mpenzi mtazamaji, hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Mhubiri. Nipende kukusihi endelea kufuatilia Akaniwa 04. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na Bwana atakubariki.